Ndio kwanza wanadunda, Ndio kwanza wanatanuka, hawana hofu na wasiwasi tena. Anasema hasa kama ingelikuwa hilo jambo basi huyo Mungu mie na anifanye. Sema kwa kibri kama mwenyewe hayupo vile, Tayib. Mwenyezi Mungu thumma akhbara, kisha Mungu anatoa maelezo namna gani sadaka za watu hubatilika. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mulio na imani, enyi watu wa tauhidi ya Allah, la tubtilu sadaqatikum, msibatilishe sadaka zenu, amali zenu njema mlizozifanya zilindeni. Tunatafsiri ile aya inayosema walitandhur nafsun ma qaddamat lighadin. Neno tandhur kwa maana ya kuangalia, walitandhur nafsun maana ya kuangalia, tunatafsiri kwamba umeshafanya sadaka yako, umeshafanya ibada yako, ilinde. Sawa, eh? Iangalie vizuri isije ikabatilika. Walitandhur nafsun ma qaddamat lighadin, kila nafsi ikiangalie kwa makini kile ambacho ameshatanguliza kwa ajili ya malipo ya akhera, asije akakiharibu. Tunafahamiana? Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum, msizibatilishe sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa kusimbulia na kutoa maudhi na makero mbalimbali. Ai la tuhbitu ajraha, musiporomoshe malipo ya amali zenu, bilmanni wal adha, kalladhi, mukawa sawasawa na mtu ambaye yumfiku malahu, anatoa mali yake, lakini riaa nnasi, anatoa watu wapate kumuona. Huyu hana kitu, eh? Huyu hana kitu. Tunasema siku zote Deutsche Welle iko hapo, BBC iko hapo, Sauti ya Amerika ipo hapo, Idhaa ya Kiswahili ya Teherani iko hapo, eh? Kwa nini anatoa mifuko 10 ya saruji? Mungu anakataza tusitangaze kama tumekusudia kufanya muamala na yeye Allah. Yeye mwenyewe anajua mja wangu ametoa kitu fulani kwa kutaka radhi zangu, haitoshi. Kwa hivyo la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi, mukawa sawa na mtu ambaye yumfiqu malahu, anatoa mali yake riaa nnasi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Ai kalmurai alladhi yubtilu infaqahu birriyai, anabatilisha kile alichokitoa kwa kujionyesha. Wala yu'minu billahi, hatoi kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, wala hatoi kwa kuiamini siku ya mwisho kwamba anachokitoa kitakuja kumsaidia akhira. Ai la yusaddiqu biliqai llahi liyarju thawaba, ili atarajie thawabu, au yakhsha iqaba, au kuchelea adhabu. Sasa tunasema hivi kwa sababu wengine hawajui, sawa, eh? Wale wanaotoa mifuko ya saruji, wale wanaochimba visima mitaani wale, eh? Ushafahamu, wengine hawajui. Sasa tunawaambia hivi, wasije wakala hasara, wapate malipo mema mbele za Allah. Wakitangaza ile fadhila watazikosa. Mtume anasema kam min amalin yatasawwaru Au yutasawaru min a'mali al-akhirah, ziko amali nyingi zinavyofanywa zinaonyeshwa kwamba huyu anataka thawabu za akhira, lakini fayasiru bisui nia, zinabadilika kwa nia mbovu ya mwenye kufanya amali hiyo, min a'mali dunia, kumbe vya kampeni. Umefahamu eh? Anatoa kilo 5 za mchele leo, huyu bwana kawa mkarimu, kumbe kilo 5 zile kila kilo moja kwa mwaka mmoja. Umefahamu bwana? Mwenyewe mtu anarudi katuna hivyo, mke wangu kilo 5 nao, nakwambia huyu mwema, mara hii tuna mtu mwema. Mboni kabla hapo hajakuletea ukamjua mwema? Hiyo ni rushwa. Wewe uliopokea umepokea rushwa, na aliyotoa ametoa rushwa. Na arrashi walmurtashi waraishi finna, mla rushwa, mtoa rushwa, yule mpiga debe wakati yule, wote hao motoni. Umefahamu? Wewe unanunuliwa kwa miaka 5 kwa kilo 5 za ngano. We vipi? We mwambie tu, mimi kama ninakuona wewe unafaa nitakuchagua, lakini siwezi nikapoteza heshima yangu na utu wangu eti kwa kilo 5 ya mchele au fulana yako au kapa. Mie nkalimie mfanye nini? Umefahamu? Mwambie hivyo, huwezi kuinunua heshima yangu. Heshima yangu ni kubwa. Linda heshima yako, hata utakapokuja kulalamika hakukufanyia lile ulilolitaka au aliloliahidi, una haki ya kumwambia, lakini kashakununua kwa kilo 5 za mchele. Hata akija jimboni kwako umwambie nini? Na unamuonea haya, alikwisha kukufadhili. Hujui ihsani inaziba watu midomo. Ushapewa kilo 5 zako za miaka 5, tena unataka nini? Tena yeye alikupa maendeleo mwanzo. Umefahamu eh? Maendeleo mwanzo, wala hajajua kama atashinda, akakukabidhi kabisa maendeleo yako hayo. Unataka nini tena? Unalalamika nini? Tayib, ya ayyuhalladhina amanu, mulioamini, la tubtilu sadakatikum bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na maudhi. Kalladhi, mukawa sawa na yule ambaye yunfiqu malahu, anatoa mali yake riaa annasi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu Wala yu'minu billahi, wala hamuamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, wala haiamini siku ya mwisho. Famathaluhu, mfano wa mtu huyu na kile alichokitoa, kamathali swafuanin, kama mfano wa jiwe, lile jiwe ambalo halina mashimo mashimo, lile jiwe lile wanaliita amla, si sijui kitu kama hicho, lililokuwa limetererea lile, sawa eh? Kamathali swafuanin, kama mfano wa jiwe, alaihi turabun, lakini ili jiwe juu yake lilifunikwa na mchanga kidogo. Mtu akadhania kwamba mahala hapa naweza nikafukia mbegu zikaja zikaota, akachimbua akafukia, hajui hapo chini pana nini? Jiwe. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema baada ya kufukia zile mbegu, fa asabahu wabilun, lile jiwe likanyeshewa na mvua kubwa. Sasa mvua ikinyesha juu ya jiwe, ule mchanga uliokuwa juu ya jiwe unakoshwa na maji, sio? Unaondoka, na kama ile mbegu ilikuwa imewekwa pale nayo inaondoka. Fatarakahu salda, ile mvua ikaliacha jiwe jeupe. Na mtu mwenye kutoa sadaka riaa nnasi, mwenyewe anadhani anawekeza, lakini kwa kuwa imeingia ria, ndiyo kama ile mvua ilionyesha juu ya jiwe ambalo iliwekwa mbegu, akidhani mpandaji wake kwa mchanga uliokuwepo ile mbegu itaota itoe mmea, sawa. Lakini imekuja mvua Imeufagia ule mchanga, na kwa maana hiyo mbegu ile hayu.